Bwana, kama ilivyo ada kuhakikisha basi tunakuletea kila kilicho bora kabisa kwenye michezo ulimwenguni kote. Hii ni kubwa sana. Fresh TV Tanzania inahakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Najua unatamani kusikia mengi sana kutoka kwa mashabiki nguri na wapenzi nguri wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans yenye makao makuu yale pale Twiga na mitaa Twiga na Jangwani. Wanasema nini kutokana na chokochoko nyingi na vitu vingi vinavyosemwa dhidi yao? Bwana, kweli Yanga wameshindwa kusafiri? Tutakwenda kuangalia pia maoni ya mashabiki yao, kambi labda inaweza ikawa na mchango gani pale ya Vic Town na kama wangeenda nje pia. Lakini Sakho kachukua tuzo, watatuambia pia wenyewe wamepokeaje ile tuzo ya Sakho, lakini pia watatuambia mengi tu yanayoendelea kutokana na tambulisho mbalimbali zinazoendelea kwa wapinzani wao, lakini pia na wale watu ambao tayari ni maigizo makubwa yameshaingia kwenye klabu yao. Nini wanachokiona msimu ujao? Yanga itakuwa wapi msimu ujao? Kama mashabiki ambao kila siku wapo na Yanga nyuma yake wanatamani iende wapi? Tutakwenda kusikia pia maoni yake. Nipo na moja kati ya mashabiki nguli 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 mara tatu zaidi nchini Tanzania. Huyu ni mzee wa vigelegele. Bwana, hakuna ambaye amfahamu. Kaka, mambo vipi?
Yanga bingwa, mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Namshukuru kwa kweli.
Mapumziko ya kibingwa yanaendeleaje?
Mapumziko ya kibingwa ndo kama hivyo, unaona tunaemea juu juu tu yani. Raha zimezidi. Kwa yani hapa ni tunaendelea kupumua vizuri, kula vizuri, kulala vizuri. Godoro GSM, chapa GSM. Unalala kwa usingizi mwanana. Kula kila unakula na nazi ya GSM. Yaani unakula ka chakula safi, kwa hiyo ni shavu tu kuendelea kusherehekea ubingwa na kufurahia tena usajili uliosajiliwa, maingizo mapya ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuenjoy tu kwa kweli sisi.
Bana, maingizo mapya matano yale ambayo yalionekana yakiwa yanasubiriwa kwa hamu na wanayanga, tayari kila mtu anajua ni wakina nani. Unafikiri wale wanakwenda kuongeza kile ambacho kimepungua kwenye Yanga iliyopita?
Of course, kwa sababu ukiangalia Yanga iliyopita ina uwezo wa kupambana kuelekea hata katika mashindano ya kimataifa, lakini ilikuwa kuboresha. Kwa mfano mechi ligi imeisha hapa, tumetoa misale sare. Kwa hiyo kusema kwamba zile sare hatuzitaki, ni kwa nini tumepata sare? Hizi sare tumezipata kutokana labda mchezaji fulani hapa angepatikana, mchezaji fulani hapa angeziba hapa. Hizi sare pia tusingekuwa nazo hizi. Kwa hiyo ndo maana wameboresha sasa ili kupoteza kabisa zile sare na kuelekea kimataifa zaidi, kwenda kuhakikisha tunakwenda kupambana, haswa sio kushiriki tu, yani tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapiga hatua moja zaidi ya tulipoishia katika hatua za kimataifa hivyo.
Kuna jamaa ameniambia bwana, sisi hatukatai, wamemchukua wamemrudisha Morrison wao, ila akasema waambie wana Yanga Morrison misimu miwili Simba amecheza kwa mafanikio, lakini hana hata goli 10, kwa hiyo hana msaada wowote kule alipoenda. Kwanza ndo anaishia.
Sasa unajua kwa nini alikuwa wale wanaumia kwa sababu Morrison hajaifunga Yanga. Lakini Morrison kwani wanaweza wakaniambia na Mungu alifungwa na nani? Morrison hajafunga goli pale, wakawa wanachekeana na Steve na nani sijui sei.
Yeah.
Wakawa wanalingishana hivi au wanajua au ndo binadamu tumeambiwa kusahau.
Wanakelana.
Ile inawauma tu kwa sababu kwamba alivyokuwa kule kwao hajatufunga sisi Yanga mpaka anarudi, na hata Morrison kurudi ilikuwa ni wajibu, kwa sababu hata ukiangalia katika mechi kwenye wiki ya Mwananchi, tukio ambalo tunakwenda tarehe 6 mwezi wa 8, wiki iliyoisha ile msimu ulioishia huo, uliwasikia kina ndugu zetu wanayanga wenzetu ma MC Maulidi Kitenge akiwa na ndugu yake pale nani anaitwa kulikuwa na Dakota, kuna yule Zembwela.
Zemboe.
Zembwela na nani akasemaje, mke ambaye hujampa talaka bado ni mkeo.
Kwa Morrison
Kwa ulikuwa na maana, yani mke ambaye hujampa talaka bado ni mkeo. Kwa hiyo wasishangae ndugu yetu sisi kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwanza, wale waliokuwa na mponda sijui anasema sijui Morrison sijui na nini, Mimi sijapata kuona mchezaji mstaarabu kama Bernard Morrison. Mstaarabu, anajitambua, ana kipaji. Morrison kaichangia Simba kufika robo finali ya kilabu bingwa, ingawa sasa hivi kwa kuwa hawana wanakiona cha nini. Walipokuwa nacho walikuwa wanaona kama hakina thamani. Kitu siku zote ukiwa nacho hivi huwezi ukajua thamani yake, utaiona ni ya kawaida sana, ila siku ukikikosa tu ndio utaiona thamani. Thamani, kumbe ilikuwa inanisaidia. Na nakwambia tunakoelekea hivi, Simba msimu huu ni 22 23, Simba anaenda kumaliza nafasi ya 6 au ya 5. Maana nafasi ya kwanza ni Yanga, nafasi ya pili ni Azam, nafasi ya tatu Geita Gold, nafasi ya nne ni Singida Stars. Wanaitwa
Singida Big Star.
Singida Big Stars.
Big Star.
Alafu nafasi ya 5 sasa ndio watafikiriana kati ya Kae Kolo au atakaa nani hapo, yani kati ya anawajua yeye wababe wake, sijui akina
Kina Namungo hawa, kina Mtibwa,
kina Mtibwa, no, Kagera Sugar, kina Mbeya City.
Kagera Sugar.
Kwa sababu nikiangalia hata KMC msimu ujao itakuwa si kipolepole. Kwa hiyo yani wajipange sana. Sisi hatushindani na Simba. Sisi tumeshapiga hatua kubwa sana, isipokuwa tu kwa wanatembelea kakivuli kale kalikowafikisha sijui tu sijui klabu bingwa sijui nini, kale kakivuli kale ndo wanajificha ficha kwenye kakichaka.
Kale ka robo finali.
Wewe sijui tumefika klabu bingwa. Wapi bwana wewe? Ila sisi tuko vizuri zaidi ya wao. Sisi tulianza kujipanga katika misimu miwili hii iliyoisha, ule ulioisha na huu ulioisha sasa huu ndio tukasimama kisawa sawa. Tumebeba kila kombe kasoro Mapinduzi. Tulichoangalia pale haki za kibinadamu kwamba bana sio vizuri kila kitu chukue wewe tu basi watasema una roho mbaya. Kwa hiyo kabidi na wenyewe tuwapunguzie wenzetu na wenyewe basi wapate chochote kitu.
Mkaamua muwape kikombe cha chai Mapinduzi.
Wana wenyewe wapate cha kujifichia fichia, na ndio maana ukija hata katika ligi walipofikia mambo yalivyowafika shingoni, wakaanza kuwa wanaenda kwa mikopo, mara wameenda kwa George Mpole, mara wakatoka hapo wakaenda Coast.
Bana, mmoja kati ya kitu kikubwa ambacho kipo sana mtaani kwamba wachezaji wote watano waliokuja Yanga wote inasemekana ni free agent, wote ni wachezaji wa bure ambao wamemaliza mikataba yao sehemu walizotoka, wengine wameachwa na klabu zao, nyie ndo mkaenda kuwaokota. Ni kwamba kuna ilifikia hatua mpaka Ahmed Ally akaposti mnakula makoko makoko, yani ni kwamba tayari watu wameshamaliza kazi zao. Kambole alikuwa atumiki kabisa Kaizer Chiefs, lakini Bigirimana naye mwenyewe Newcastle miaka 10 imepita. Lakini pia Aziz Ki inaonekana na yeye kwamba kidogo Aziz Ki ndio kidogo kulikuwa kuna competition, lakini waliamua kumwacha. Nyie ndio mkasema basi hawa tuwavalie njuga. Hili swala kweli unalionaje kwa wewe kama shabiki?
Maneno ya kishamba, maneno ya yani niseme yani Ahmed Ally, yani kwanza niseme yani ule ni ushamba. Alafu ule ni kutokukubali tu kushindwa. Yanga ilivyo sasa hivi na kumenyea sasa hivi. Yani kila mchezaji yule unayemwona pale Aishi Salum Manula anaitamani Yanga, yule sijui Shabalala anaitamani Yanga, yule sijui Kapombe anaitamani Yanga, yule sijui Sakho anaitamani Yanga. Hakuna mchezaji duniani hapa asiyetamani kuja kuchezea Yanga. Huyo sijui Cristiano Ronaldo anaipenda Yanga, anatamani kuja kucheza Yanga. Lionel Messi, Kylian Mbappe, sijui Neymar, sijui kina Thierry Henry, Thierry Henry sijui alishastaafu.
Yule kashastaafu yule ndugu yangu.
Wote wanatamani kuja Yanga. Sasa kinachofanyika pale, kwa kuwa wachezaji wengi wanakuwa wanaitamani Yanga, sasa mtu unakuta afanye nini? Akitaka kuuzwa kwenda wapi hataki. Akitaka kufanya nini hataki. Ongeza mkataba hataki. Anakataa kuongeza ili kusudi ndoto yake ya kuchezea Yanga ifike. Kwa hiyo sisi baada ya yani ukiwaona hawa wachezaji kuja Yanga tushaanza kuwafuatilia kitambo, yani wakiwa kwenye vilabu vyao. Kipindi hicho Bigirimana akiwa Newcastle United, alikuwa akicheza yeye pale na Mikel Arteta, kina Robin van Persie and Zizo, you know what I'm saying? Yeye sasa akiwa Newcastle pale Cristiano Ronaldo akiwa katika ubora wake, sio yule Cristiano aliyoenda Madrid akarudi sasa hivi, akiwa kwenye ubora wake, yule Bigirimana alikuwa anatakiwa kuja kuchezea Yanga. Lakini sasa ikawa kila leo kule wanamtamani sijui nini. Ikafikia sasa stage ili awakomeshe, ili aje achezee Yanga. Akasema siongeze mkataba na wala sitafuti timu yoyote. Kwa hiyo yani si ndio hivyo?
Na bure.
Kwa hiyo ilivyofikia stage kwamba Yanga wanakuhitaji, na usije ukaniambia kwamba eti mchezaji anachukuliwa bure. Unamchukua bure, haya, kwa hiyo akifika anakaa, humpi hata 100. Hakuna kitu kama hicho. Kuna pesa ya usajili, lazima umsajili. Unamwaga wino wa usajili na posho zina mambo ya posho ya mshahara kama kawaida, you know what I'm saying. Kwa hiyo masuala ya kusema sijui filia sijui nini, hakuna cha filia, hakuna cha nini. Usajili lazima mtu mlipe. Kwa hiyo sisi tumechukua wachezaji wanaoipenda Yanga kutoka ndani ya moyo. Aziz Ki anaipenda Yanga, Kambole anaipenda Yanga. Kambole si ndio? Lomalisa sio Joyce.
Joyce.
Yaani tatizo wenyewe mnatafsiri kwa makabila yenu.
Jina lake ni Joyce Lomalisa.
Wewe sasa yule anaitwa Jos. You know Jos? Jos it means yani Joseph. Kwa Kiingereza unaweza kusema Joseph, ambao Jos, you know Jos. Kwa hiyo yule anaitwa Jos. Jos kwa Kifaransa. Sasa yule majina ya Kifaransa nyinyi mnabebelea hivyo hivyo Kiswahili Joyce, hakuna Joyce. Na vilabu vikubwa duniani kama Yanga, kama Tottenham, nini inaitwa?
Hotspur. Tottenham Hotspur.
Tottenham. Ukija kwa wenzetu walikuwa na mchezaji anaitwa Eda, walikuwa na mchezaji anaitwa Rosie.
Dani Lozi.
Sasa mimi sisemi wewe, hayo wasema wewe.